Alhamdulillah.
Na kuona umefika Bunju Mo Simba Arena.
Tupo Bunju kwenye Simba Arena, ndio uwanja wetu wa kujivunia.
Nakumbuka juzi tu pale station ya alfajiri pale baada ya kuachwa na treni ulitoa maneno makali sana, ukasema Simba Day uitaki, kwenye hamasa uendi, kokote uendi, lakini leo nakuona Bunju.
Ndio, naam, naam, ndio sana sana.
Nini kimetokea?
Lakini kilichojitokeza kweli, Wazalamu wanasema mkono wa mwana haukanwa. Sasa mimi kuiacha Simba mwenyewe najipasua pressure mimi mwenyewe siwezi.
Siku ile ilikuwa hasira kupanda treni ya umeme.
Unajua maongezi yale ya hasira, kwa sababu nahitaji kupanda, alafu yule mtu aliyomtumia kaja kutufanyia uhuni. Wewe unaliona jambo zuri?
Na ulikuwa unahitaji kupanda treni ya umeme.
Mimi sio mgeni kupanda treni ya umeme. Yule aliopewa tiketi, unaponiona wewe utanidharau. Mimi ni professional, nimezunguka ndani ya Afrika hii, huwezi amini. Na ukibisha kwa maneno, mimi nikuletee passport yangu.
Unaonekana mzee moto.
Na passport 5 ndani ya Afrika hii. Mimi nakwenda narudi siku 5, mimi nakwenda Zimbabwe kwenda na kurudi, naendesha basi mimi.
Leo sasa mmesoma dua yenu. Hii ndio kurujuana yenyewe ile ya mzee Magoma alikuwa anasema, ndio leo mmeileta nyinyi kwenu Simba.
Hayo ya Magoma achana nayo. Sisi Simba kama Simba tuna umuhimu wa jambo letu. Tumetia dua kwa kumuomba Mwenyezi Mungu atupokelee dua yetu kwa sababu ya kurudi kwenye umoja na ushirikiano. Simba nguvu moja.
Kwa hiyo msimu huu si wana Simba mtakuwa na umoja ambao ulikosekana kwa miaka mitatu.
Vibaya mno, vibaya mno, tuna umoja mkubwa sana.
Labda kipi kilikosekana mwanzo ambao umoja ulikosekana na sasa hivi kimerudishwa huo umoja?
Umoja ulikosekana kwa sababu ya sintofahamu ya ndani ya klabu, kwa sababu sisi watu wa nje huku shida yetu kubwa sisi ni furaha. Na hivi kwa kuwa umoja umeanza kurudi, umemwona hata dalali hapa. Sasa ile ndio nguzo. Yule dalali ana mapenzi, anapendwa.
Idi Kajuna
Kina Idi Kajuna hao wana mapenzi na wanapendwa, wapiganaji
wapiganaji hapo
Wenye Simba yao.
wenye Simba yao. Nadhani hata kina Maulidi wa Kitenge waliwahi kuzungumza mwanzoni tu kabisa, jamani, ubaya ubwela. Hawa watu wenye kamati hii ya roho mbaya wamerudi, hii ni shida.
Ndio ubaya ubora wenyewe.
Ndio ubaya wenyewe huu wakina hao Francis Magori, kina nani hao wote hao waliotajwa, yani hao ndio kwenye jopo la ubaya ubwela. Sasa ukijumuisha na sisi watu wa pembeni tulijumuika kuja kutia dua hii, shughuli yake pevu.
Moto utawaka.
Watakuja kuimba wao kalia Simba, kalia Simba, lakini kumbe yule kalia wala sio Simba wala sio ni mpira tu ule wa kumvava ball utakayeweza kuwakuta wao ndo watapata operation.
Nani huyo ataimba hivyo?
Sisi wenyewe kwani tulikuwa watu wa Yanga, wewe unawaogopa bwana.
Nani atakayeimba Kalia Simba? Na unaenda kukutana nao tarehe 8 sasa.
Tarehe 8 wajiandae kweli kweli.
Uogopi?
anakwenda kufa tu.
Wajiandae vipi?
Hao tarehe 8 hiyo Simba ikipangwa wachezaji wake wote, hata nikichukuliwa mimi kucheza namba 9 pale.
Umuogopi Prince Mpumelelo Dube?
Ah, Dube ana nini bana?
Una Kibu, Kibu ameondoka.
Ah, Kibu ana shughuli, mwacha aende tu alete hela zetu.
Hela gani?
Si hizo saini mkataba miaka 2. Kama yeye kapata timu yeye arudi tu atuke.
Mpa kweli? Muli mpa mzee moto.
Hela kapewa yule, wala hakuna shida. Sisi hatuna njaa bwana, watu wa Simba. Wewe unaona kama pilau iloliwa hii. Mtu yule pilau aliyopika yeye imenyooka. Wewe ulimpata mpishi gani aende akapike Yanga pilau kama yeye?
Nyama nyingi kuliko mchele.
Ndio sasa unazungumza tena, usitoe habari hii, watakuja kuuliza vizuri huko.
Kibishi. Shukrani sana.
Yule kibishi Simba Sports kibishi.
Asante, asante.